Nayo kanisani. Halo? Walipoingia nayo kanisani, na ndiposa unakuta saa hii wale watu ambao hawatasikia injili, kwanza wale watu wanaopingana na kusema ati hakuna madhabahu, hao watu sore sana. Utawaonaga wakiteseka na wewe unatamba, maana unajua kwamba madhabahu iko na madhabahu inatakiwa ifanye nini? Ivunjwe. Na si siku moja. Halo? Si siku moja tunakuja unasema ati nilivunja. Na tena ulirudi huko ukaenda ukakula nyama za watu. Ulijirudisha mwenyewe. Ulienda kwa kufanya makumbusho, ulijirudisha mwenyewe. Unanipata? Sasa watu wengi wale ambao wanateseka ni wale wajeuri. Wanajifanya kimenyi, wanajua madhabahu kwanza napenda namna hiyo. Ukiwa wewe unajua ndio itakusorora mzuri. Wakati watu wengi wamezaliwa walipelekwa makanisani. Eh? Halo? Yale madhabahu uliyojengewa wakati umetoka kwa tumbo, yale madhabahu usipofundishwa utolewe pale uweko katika madhabahu ya Mungu, bado ungali utateseka. Kuna watoto wale wanazaliwaga mpaka afungwe irizi hapo. Sema mama Kiri, fungwa hapo. Na ingine ya hapa. Na ingine ya simba, baishi banga simba. Fungwa hapa ikuje hivi. Sasa yale madhabahu usipofundishwa mpaka utolewe kwa hizo madhabahu. Haleluya. Maanake wakati huyu mtoto alipelekwa, kuna mbuzi iliuliwa. Si ndio? Ile mbuzi inada, ile kuku inada, ile mafumba mtoto alipakwa bado inafanya nini? Ile pombe walikoroga akafanywa hivi, bado inafanya nini? Sasa na ukienda kanisani unaenda unalala. Bwana asifiwe sana. Unafikiri madhabahu itakuhurumia? Itakutesa. Na ndipo unakuta saa hii hata mtu aokoke kama hajafundishwa mambo ya madhabahu mahali alitoka, ni ngumu sana huyu mtu kupata baraka za Mungu. Haleluya. Na ndipo unakuta wale watu waliokuwa wameingia, wamesikia neno la Mungu na wakaingia kanisani, wakafundishwa kwanza walifundishwa inaitwaje? Kuna injili hii ya kusema toa barikiwa, toa sijui nini. Eh? Wanapanda mbegu na irizi kwa kiuno. Eh? Bwana asifiwe sana. Eh? Napanda mbegu na irizi kwa kiuno. Kwa kiuno. Napanda mbegu irizi kwa mkono hapo. Eh? Unaenda kupanda mbegu kwa kanisa, irizi iko hapa ya biashara. Unafikiri utafaulu? Huwezi. Mpaka uvunje yale madhabahu ya mairizi. Eh? Mpaka uvunje madhabahu ya nini? Ya mairizi. Saa hii watu unajua kuna zile injili za kubembelezana. Haleluya. Mimi sijapewa hiyo. Mtanisamehe sana. Mimi sijapewa hiyo injili ya kubembeleza. Maana ninajua kwamba nikikubembeleza utaenda jehanamu. Bwana asifiwe sana.